Ya pili tutazungumzia mwaka mpya wa Kiislamu ambao tunaye mgeni ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum ambaye atatueleza nini maana ya mwaka mpya wa Kiislamu ambao kwa sasa unafika mwaka 1439 ingawa sisi tuna 2017. Sheikh, karibu sana katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania, na pengine labda mwaka mpya wa Kiislamu unaadhimishwa kila baada ya muda gani?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ni kweli kabisa kwamba Waislamu tunataraji kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu 1439 Hijria. Leo ni mwezi 30 Dhulhijja, kwa maana ni siku ya mwisho na mwezi wa mwisho wa kuagana na mwaka 1438 Hijria. Kwa hiyo tunauaga rasmi 1438 Hijria, na kesho insha Allahu taala itakuwa ndio mwezi mosi, Muharram mosi 1439. Mwaka wa Kiislamu tunasema ni mwaka wa kamaria, yani ni mwaka ambao unafungamana na mwenendo wa mwezi, yani mwezi ndio ambao unatupatia tarehe katika Uislamu. Sasa jana mwezi haukuandama, haukuthibiti kwa Mheshimiwa Mufti wetu, na kwa maana hiyo tunatimiza 30 Dhulhijja 30, na kesho itakuwa ni mwezi mosi insha Allahu taala. Mwaka wa Kiislamu kama ilivyo ada kwamba kutimia kwa miezi 12 ndiko kunatupatia mwaka kamili. Jambo hili si mpango wa kibinadamu, ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba tukipata miezi 12 tunapata kitu kinachoitwa mwaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amelizungumza hili, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu yenye kutimiza mwaka ni miezi 12. Jambo hili liko katika maandiko ya Mwenyezi Mungu toka alipoumba mbingu na ardhi. Ndiyo mpango wake, si mpango wa kibinadamu, labda wakubwa walikubaliana pale Umoja wa Mataifa kwamba miezi 12 ikitimia basi tunapata mwaka. Hapana, ni mpango wa Mwenyezi Mungu tokea alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 yenye kutimiza mwaka kuna miezi minne iliyo mitukufu zaidi. Dhalika dinul qayyim, huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu ulio madhubuti zaidi. Kisha akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Fihinna, dhamiri inarejea katika ile miezi minne ile, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasia. Yani kutenda maasia katika ile miezi minne iliyo mitukufu, dhambi zake huwa ni maradufu zaidi. Kwa hiyo miezi 12 ndiyo ambayo inatupatia mwaka katika Uislamu. Na katika Uislamu masiku ni siku 29 au siku 30 Kwa mwezi.
Kwa mwezi?
Hakuna siku yenye siku 28, yani mwezi wenye siku 28 kama ilivyo katika miladia, wala hakuna mwezi wenye siku 31. Shahru 29 yawman au 30 yawman, kwamba mwezi ni siku 29 au 30. Na ndio maana 29 Waislamu wanatazama mwezi, wakiona fabiha wa ni'ma wanaanza, kama hawakuona wanatimiza siku 30. Baada ya hapo automatically siku inayofuata inakuwa ni mwezi mosi.
Sasa
Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao upo katika mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu tarehe yao ilianza katika zama za Sayyiduna Umar, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Abu Bakri. Wakati wake ndipo tarehe ya Kiislamu ilianzishwa. Kwa nini Waislamu walianzisha tarehe hii? Wakati hii ya miladia tokea azaliwe Masih Jesus alayhi salatu wasalam ilikuwepo hii ambayo tunahitaji leo 2017, ambayo inanasibishwa na Masih. Tarehe hii ilikuwepo. Walichofanya Waislamu walikuwa wanatafuta identity yao, utambulisho wao kwa jambo lao, wawe na kitu chao ambacho wamekishika mkononi kwamba hichi ni chetu, ni chetu zaidi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba iko haja ya Waislamu tuwe na tarehe yetu.
Kwa hiyo katika zama za Sayyiduna Umar ikaanzishwa hiyo tarehe. Na wakati wa Umar ndio wakati ambao kuna mambo mengi yalianzishwa pale, mambo mengi ya taratibu za Islamic Bank, Baitul Mali, mambo ya wanajeshi hawa, namna ya kulipwa, mambo mengi ya hadhara wa taqaddum katika zama za Sayyidina Umar za mambo ya kimaendeleo yalianza pale, na walifikiria mambo mengi kwamba hii tarehe hii tuianzie lini hasa, maana wakati wa Mtume hii tarehe ya Hijiria haikuwepo, wakati wa Abubakar Siddiq haikuwepo, wakati wa Umar tena baada ya miaka kadhaa ndipo wakafikiri kwamba lazima tuwe na identity yetu, tuwe na tarehe yetu. Kwa hiyo wakaitazama tuanze lini hasa. Kwanza wakasema basi tuanze min maulidihi, tokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, tarehe ya Kiislamu ianzie pale, maana mtume hapo hayupo, Abubakari hayupo. Sasa tuianze lini? Basi tuianzie tokea pale alipozaliwa. Ikaonekana kwamba tokea alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna miaka 40 hapa watu waliishi katika dhalal, waliishi katika upotovu kabla ya kuzaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si vyema tuianze tarehe tokea alipozaliwa. Wakasema basi tuianze min mabathihi, tokea alipopewa utume. Wakaona tokea alipopewa utume Muhammad kuna miaka 13 Waislamu waliishi katika madhila makubwa, walinyanyaswa sana ndani ya Maka miaka 13 ya utume, maana ndiyo miaka ambayo alipingwa akafanyiwa kila vituko na wapinzani wake. Kwa hiyo miaka 13 Waislamu waliishi katika madhila makubwa. Wakasema basi tuanze min mautihi, tokea alipokufa, ianzie pale toka alipokufa Mtume Muhammad, basi tarehe tuianzie pale.
Mtume Muhammad alipokufa.
Wakaliangalia hilo wakasema hapana, tutakuwa tunarejesha huzni kwa Waislamu fi kulli sana, kwamba Waislamu wakiwa wanakumbuka tarehe yao watakumbuka imeanzia tokea alipokufa mtume wao. Kwa hiyo tutakuwa kila mwaka tunawapa huzni kukumbuka kifo cha mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatimaye wakakubaliana basi tuanze min hijratihi, tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahame toka Maka kwenda Madina. Tuchukue tukio hili kwa sababu ndio tukio ambalo liliupa izi Uislamu utukufu na ushindi mkubwa. Dola ya Kiislamu kwa mara ya kwanza iliundwa pale Madina na nguvu ya Uislamu ilianzia pale. Basi tokea alipohama min Makkah ila Madina, toka Maka kwenda Madina, basi tuianzie tarehe hii kuanzia siku hiyo, na ndio maana tarehe hii inaitwa Hijria, yani inafungamanishwa na tendo la Mtume na masahaba zake kuhama toka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo ilianzia hapo, na wakazingatia pia mausimul hajj. Kwanza basi baada ya hija, hija ndio sawa na Disemba, mwezi huu wa Dhulhijja huu tunaokwenda nao sasa tunaomaliza, ambapo Waislamu wanatekeleza ile nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Mwezi huu ndio sawa na mwezi wa 12 au Disemba katika miladia.
Desemba.
Kwa hiyo baada ya mausimul haji watu wanaanza sasa kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo kesho inakuwa ni Muharram mosi, inakuwa tunaanza siku ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka mpya wa 1439 Hijria. Kwa hiyo tarehe ya Kiislamu ilianzia hapo, historia yake ni hii, namna gani ilianza tarehe ya Kiislamu, ili Waislamu wawe na identity yao, wawe na utambulisho wao kwamba wana jambo lao.
Na inapoanza mwaka mpya kama hivyo hapo kesho, kunakuwa na kitu chochote cha Kiislamu kinafanyika, labda sherehe au kumbukumbu fulani, au kuna kitu fulani kinafanyika kwa ajili ya, au mambo gani mnayafanya kwa ajili ya kusherehekea au pengine kumbukumbu, kitu kama
Naam, hili jambo liko leo ambapo litafanyika kitaifa, jambo la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu chini ya mufti wetu limeandaa sherehe za kitaifa ambazo zitafanyika leo. Tunauaga 1438, tunaukaribisha 1439. Sherehe ambazo zitafanyika pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja saa 9 alasiri, ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi atakuwa mgeni rasmi pale. Waheshimiwa mabalozi, mashekhe na viongozi wetu mbalimbali watajumuika saa 9 alasiri kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wao, kuwasikiliza mashekhe wao wanasema nini, na wapate historia ya jambo lao. Maana bila asafi shadidi kwamba Waislamu wengi wameghafilika na mwaka huu.
Waislamu wengi mwaka wao wameusahau, na hali ya kuwa ndio mwaka unaongoza ibada zao. Ibada zao zote zinaongozwa na mwaka huu. Kwa hiyo tunapousherehekea tunaleta kumbukumbu kwa Waislamu walikumbuke jambo lao. Hii ndio maana kwamba hili ndio jambo lenu, ikumbukeni tarehe yenu ambayo ndiyo inaongoza katika mambo yenu ya ibada. Sasa leo utakuta Muislamu hana habari kabisa na tarehe yake, wala hashughuliki. Ukimuuliza Muislamu leo, hebu nitajie ile miezi tu ya Kiislamu, ile miezi 12 kama ilivyo from January to December, hebu itaje ile, ni mtihani, mwekee hata milioni 10 hapo, ni mtihani.
Mpaka Disemba.
Sasa tunafanya hivi ili kuwahamasisha kwamba wajue tarehe yao, kama watoto wanavyohifadhi kutoka Januari mpaka Disemba, pia wahifadhi kutoka Muharram mpaka Dhulhijja. Mtu aitaje ile miezi 12 kama anavyotaja miezi hii mingine, ili ajue hili ni jambo lao. Leo Waislamu kama hatukufanya hivi, hii kalenda itakuwa haina maana ya kuanzishwa na khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Na hakutakuwa na maana Waislamu kuwa na tarehe yao. Kama mnayo tarehe ambayo hamuitumii hata katika nyumba zetu za ibada, bila asafi shadid, misikiti mingi hawatumii tarehe hii, kwa maana labda kuwalipa wafanyakazi kwa tarehe ya Kiislamu. Misikiti mingi ambayo inawalipa wafanyakazi kwa tarehe hii, inawalipa kwa tarehe ya miladia. Kwa hiyo mfanyakazi huyu atajua miladia zaidi, kwa sababu ndiyo tarehe ambayo ina mzigo, sio? Lakini kama hii tarehe yako ya kuandama haina mzigo, mimi niikumbuke kwa lipi? Haina mshahara, haina nini. Lakini kama kwenye maeneo yetu binafsi tunawalipa kwa tarehe yetu, mtu atafuatilia, leo mwezi umeandama nikachukua mzigo wangu, anafuatilia, au haukuandama naenda kesho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukivifanya tutawafanya watu wazingatie tarehe yao na wajue kwamba ala, kumbe tarehe yetu ni hii na tunatakiwa tuienzi kiasi gani. Kwa hiyo tunapoandaa masherehe haya, maana yake ni kwamba tunawataka Waislamu waishi na jambo lao. Dunia ya leo ni dunia ya propaganda, ni dunia ya kampeni, ni dunia ya kila mtu anafagilia jambo lake. Ukinyamaza kimya linakufa. Ukinyamaza linakufa, kila mtu anashika lake. Kwa hiyo na sisi tunaposhika jambo hili tunawataka Waislamu kwamba waende na jambo lao, kwamba wana jambo lao, wana mwaka wao wa Kiislamu ambao ndio unaongoza ibada zao. Kwa hiyo kushereheka ni jambo la lazima, sio la khiari, ni la lazima kwa sababu lipo na ni jambo ambalo tunakubali Waislamu wote kwamba Uislamu una tarehe yake.
Hebu turudi kwenye huu muda wa AD BC, before Christ after Anno Domini, ambapo ndio miaka tuseme hii ya 2017, kama hapa ni Septemba 21, na huu mwaka wa 1439 huu unaangukia kwenye Anno Domini au before Christ, kwa sababu kulikuwa na mwaka kama huu kipindi fulani ndani ya mwaka huu mpya ambao huu mwaka tuliokuwa nao, huoni kama inaweza ikawavuruga Waislamu?
Hapana, miaka hii yote ni yetu sisi. Kuzaliwa Jesus mpaka leo kuwa ni 2017 kama inavyotajwa, insaha dhalik, ikiwa hilo limesihi, Waislamu hawana shida na hilo, ni mwaka wao na ndio maana wanautumia.
Ndio. Ndio.
Muislamu kuutumia mwaka huu ni mwaka wake, na ndio maana anausoma pia hata katika shule za Kiislamu, vyuo vya Kiislamu, university za Kiislamu, miladia inaandikwa pale, unaisoma. Si mwaka wa kikafiri kama wanavyoita baadhi ya watu. Si mwaka wa kikafiri, na ungekuwa wa kikafiri tusingeweza kuutumia. Ni mwaka unanasibishwa na kuzaliwa Masihi, na Masihi amezaliwa, hakuna shida ya kuzaliwa Masihi, amezaliwa. Sasa ukitaka kupekua sana usahihi wa mambo haya ukaenda in deep, kweli ni 2017 sijui vitu gani vitu gani, ukienda hiyo katika mambo yote utapata mushkeli tu. Unatakiwa yani ifike mahala kwamba yani ule upekuzi ule wa watu wanapekua sana mpaka kutaka utaingia katika shubha, utaingia katika shubha, katika utata. Almuhimu kwamba 2017 ndio huu ambao tunaokwenda nao, Waislamu wanautumia, na 1439 ndio huu ambao pia Waislamu wanautumia, ambao huu unakuwa ni wao zaidi kwa sababu Ndio ambao unawapatia mwezi wa Ramadhani kwa kuangalia, unawapatia ibada yao ya hija kwa kuangalia mwezi, unawapatia kufunga yale masiku yao yale ayyamul bidh, masiku matatu katika kila mwezi kwa kuangalia mwezi. Unatupatia masiku hayo ya kufunga Alhamisi na Ijumaa na Jumatatu sunna. Unatupatia kufunga siku ya Arafa mwezi 9 au kusimama Arafa mwezi 9. Unatupatia Muharram al-Ashir, mfungo 10, mwezi 10 mfungo 4 kufunga ifunga ya Ashura. Kwa hiyo ni ibada ambayo inawapatia Waislamu kufanya ibada zao mbalimbali za funga na ibada zao nyingine za ida, mambo ya talaka na kadhalika. Tunatumia miezi hii. Kwa hiyo ni miezi ambayo tunaitumia pamoja na huu wa miladia pia tunautumia, na wala hakuna mgongano katika matumizi ya.
Hakuna mgongano.